Mulembe so ha.
Mulembe mulembe mulembe.
Director mno.
You know,
Khuli nende Steven Mukangai, tuko ndani live ya weekend warm up. Hey, inaitwaje leo? Ni Saturday.
Leo ni Sato.
Tunaenda kuwa na mtu nasikia kuna watu waliomba rangi.
Super Sato.
Unajua kuna the true color blue na kuna wengine wako na blue haijulikani. Wako leo wanakutana wapi?
Wanakutana bana Wembley
Wembley.
Wembley, Wembley, Wembley unajua inakuanga ya kina Drogba, kina Anelka na watu wengine.
Stadium.
Lakini leo okay, karibu sana mpenzi mtazamaji, huyu ni Okhwa Lupao, tuko mashinani, hii ni weekend warm up.
Bana akina Frank Lampard.
Super Sato.
Unajua tuko na Brasio mwenyewe, mtu wa mambo ya mpira, mambo ya sports, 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 sports.
KE Sports. Yeah. Yeah.
Tuko na Mkangai. Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Mwenyewe ukipenda mwite jina la utani Steven Mukangai. Jina lewe ni Hezra Barasa.
Mwenyewe.
Asante sana.
Original mwenyewe, mimi mwenyewe ni the ugly man Baba Okhwa Lupao. Leo niko nimevaa namba 150 mgongoni. Nataka tufanye maneno.
Sawa.
Tuambie bwana Brasio. Anza haraka kwanza tuambie mambo.
Wewe kwa majina naitwa Brian Wekesa Mwangala ama ukipenda uniite Brazio Kenyano mwenyewe. Yeah.
Tuambie weekend namna gani leo tuko Chelsea na timu nyingine hapo.
Weekend leo ni timu nyingine, huyu mzee anaitwa Guardiola na mzee wetu anaitwa Pochettino mwenyewe.
Mwenyewe kabisa.
Mauricio Pochettino.
Pochettino.
Leo anamkuta Pep Guardiola na vijana wake pale Wembley Stadium saa 1:30.
Tutarajie nini Brasio?
Tunatarajia mabao, hakuna draw. Nakumbuka Chelsea imepewa 4.56 odd. Yeah. Na Man City imepewa 1.46. Na ujue muhindi si mjinga. Muhindi si mjinga. Apatie Chelsea kichwa.
Okay. Mukangai, ambia watazamaji wetu watarajie nini?
Yeah. Hey, watazamaji wetu leo kinanuka Wembley Stadium ambapo Chelsea inakutana na Man City. Angalia pale nyuma, Man City imepinduliwa na Real Madrid kwa matuta za penalti. Leo tunatarajia ushindi kutoka kwa Chelsea. Pochettino najua amejipanga vizuri sana. Ukiangalia kule anatuambia Reece James amerudi. Yaani kikosi mimi najua iko fiti. Defender watacheza fiti, midfield wacheze fiti, striker wa play role yao. Sisi Man City leo wajue hawako na lao. Asante sana.
Najua leo hii game inaenda kuwa ya kukata na shoka.
Yeah.
Wale ambao najua wanatarajia, kuna mwingine nimekuwa kule mashinani kule kule Trans Nzoia. Akaniambia mimi najua sisi tunajua timu nyingine inaenda kupigwa. Tuko nyuma ya timu nyingine. Yeye timu yake ilishindwa, sasa anatarajia timu nyingine iende ipigwe. No. Sisi tuko hapa tunawaletea live weekend sports warm up.
Live. Warm up.
Brasio.
Yeah.
Tupe lineup, possible lineup ya Chelsea.
Na possible lineup ya Chelsea, mchumani kama kawaida Petrovic, pale left back tutampata kijana anaitwa Gusto.
Petrovic.
Gusto.
Gusto.
Gusto ni right back.
Right back, yeah, kumradhi.
Yeah.
Right back Gusto.
Yeah.
Tutakuja Disasi. Disasi niko sure leo anaanza. Silva leo anacheza mchezo. Then tuko na Cucurella. Pale kwenye mid tuko na kijana anaitwa Conor Gallagher, tuko na Caicedo. Pale shimoni tuko na kijana anaitwa Cole Palmer mwenyewe.
Palmer kijana lefty.
Baridi, baridi, baridi ya England.
Yeah.
Then tukuje tupate kijana anaitwa Madueke na tupate Sterling. Sterling leo anaanza kwa sababu Walker anaanza mchezo, Sterling ataanza leo. Then pale mbele tuko na kijana anaitwa kijana msumbufu sana, kijana Msenegali, kijana mwenyewe anaitwa nani? Mandago Jackson mwenyewe.
Mandago mwenyewe, Jaco Mandago.
Yeah.
Yaani leo sisi tutafanya hii show kwa mvua. Ni baraka iliyoje. Nipe hii mambo ya Man City.
Asante sana Man City, namjua Pep Guardiola ameanza vizuri sana. Of which Mchumani atamweka ule golikipa wake anajiita nani?
Anderson.
Ederson Rice, ndio?
Yeah.
Ataanza fullback 2, obvious ataanza Kyle Walker.
Yeah.
Anakuja pale anacheza na Gvardiol ama acheze na Stones, ndio? Lakini fullback 3 vile wana Man City wanasema leo anachezesha Kichuma Nathan Ake.
Ake alitoka Chalaza.
Alitoka Chelsea. Anasema leo anaanza na kichungi huko nyuma. Midfield anapigwa na Rodri, anapigwa na Kovacic. Mbele yao anaweka Kevin De Bruyne. Hapo mbele anaweka Kevin De Bruyne.